Ambaye ametuamsha salama. Kweli jana ndugu yangu Saleh alinipigia simu, lakini nilikuwa na matatizo makubwa kidogo ya macho. Nilipata kama shida hivi. Nadhani nililalia weekend, kwa hiyo nikahangaika, bado naendelea kutumia dawa. Lakini nikasema kwa sababu ni jambo la wanamichezo, jambo la watu wengi, ni kuwakosea heshima wenzio wakikuita kwenda kuwapa zawadi na kushiriki nao. Lakini la pili ni shukuru kampuni ya Global Publishers, kakaangu Mrisho na uongozi mzima wa brother wetu Eric Shigongo kwa kuendesha jambo hili kwa uwazi. Na mimi ni msomaji mzuri kusema kwa wa magazeti hususan ya sport. Kwa kazi yangu, kwa nature ya kazi yangu ni lazima niangalie asubuhi tu magazeti ya michezo yameandika nini. Ni lazima. Hata kama sikusoma, labda niko nje ya nchi, kwa njia ya kupata gazeti yenyewe hard copy, lazima nisome kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo nasoma magazeti yote, yani kazi yangu. Kwa hiyo asubuhi nikiamka natumia chini ya masaa mawili kupitia magazeti yote ya michezo, nini kimeandikwa, alafu ndo naenda mitandaoni kujua kinachoendelea. Kwa hiyo ni moja ya kazi yangu kama msomaji, ingawa najua hata na mimi nikishiriki siku moja, hata nikishinda haitatangazwa. Global watafanya jambo kosa la mwaka wakinipa zawadi ya gari mimi, hata kama kweli nimeshinda haitaeleweka. Nadhani mnanielewa, haitaeleweka. Kwa hiyo siongee yetu inabaki kuwa macho tu, lakini niendelee kuwaomba Watanzania wote hususan wanamichezo waendelee kuyaunga mkono magazeti ya Global, kwa sababu licha ya kwamba kama alivyosema Saleh wanaandika kwa haki, hata kama ile haki wakati mwingine inatuumiza. Unajua, mnapoandikwa kwenye magazeti, hasa sisi watu wa vilabu, sio kila story itakayoandikwa itakupendeza, nyingine itakukera kweli kweli. Utaona hii kwa nini? Wakati mwingine huwa nawapigia, nampigia Saleh, ambaye Saleh, hilo jambo kweli, lakini si ungeliweka kwanza katika engo fulani, lakini kimaadili yeye anakuweko sahihi na kitaaluma. Kwa hiyo na sisi viongozi tuna wajibu wa kuvumilia, tusipende kusifiwa tu, yaani kuandikwa kwa mazuri. Ukiandikwa kwa mazuri peke yake hamwezi kujikosoa, na ili uwe kiongozi mzuri wa sehemu yote ile, sio mpira tu, ni lazima upate na fursa ya kukosolewa. Ingawa mara nyingi viongozi hupenda kukosolewa kwa adabu, lugha zetu zile za kwe. Kwa na nyinyi mtuvumilie, mtukosoe kwa adabu adabu hivi, sio ile kutuwasha kabisa. Lakini niwapongeze na washindi. Nilikuwa namsikiliza hapa Didas Munishi. Nilikuwa nasisimua kweli yani. Kuona kwamba mtu ameshinda zawadi ya gari bila matarajio, kwa kweli lazima namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya mambo hujua anapanga Mungu. Yaani mwisho wa siku Mungu ndo anapanga nani ampe kitu gani kwa wakati gani. Nimepata zawadi ya gari nzuri, nimepita pale nje nimeiangalia, bila shaka utaitumia kama fursa ya kuchange sehemu fulani ya maisha yako. Na washindi wengine vile vile mmepata hicho, msikione kidogo, kwa sababu washiriki walikuwa wengi sana. Kwa hiyo na nyinyi ni sehemu ya watu wenye bahati, yaani sehemu ya watu wenye bahati, na bila shaka mtaendelea kushiriki tena na tena na kwa Watanzania wote, ili angalau siku moja wengine wapate nyumba, mwingine gari, au sio? Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa mchezesha huyu bwana, mimi nampa zawadi ya goli ngapi tulofunga? Basi nampa elfu 40, kila goli moja elfu 10. Hii goli la Fraga, hii ya Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzamil, na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana.
I love you Simba angechukua 50 nyingine. Hata nimalizie kwa kuwashukuru sana na sasa niko tayari kwenda kugawa zawadi kwa mshindi wa shindano letu Bwana Didas. Thanks a lot.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.